Tena siyasikia bado amena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kitu cha kwanza namshukuru kwanza Mungu kwa kunipa neema na kibali kusimama mbele zenu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kuona mtu Samie nisimame mbele zenu kuonyesha neno la Mungu haiko rahisi. Amen. Haiko vitu vyenye viko rahisi sana. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Pia nashukuru pia tena baraza ya kanisa ambayo ilipenda siku ya leo waishe neno la Mungu. Ni kama vile niseme ni wazia mema. Amen, nashukuru sana kwa hiyo. Acha tuombe kabla ya kusoma neno la Mungu. Napenda tufunge macho tuombe kwa maneno machache. Karibu kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya neno la siku ya leo. Tukihitaji Bwana presence yako ikaribie mahali hapa. Tunataka enda kusikia neno lako, tukihitaji Bwana nguvu yako, neema na kibali vitembee nasi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Sijasikia tena amen, sema tena amen. Salimia tumeweka karibu yako, kumwambia amani iko. Ulikuwa salimia mwenzako, mwambie jambo. Amen, amen. Niko na somo kidogo leo, inasema dunia sio kwetu. Amen. Ni somo tu ya mfupi, ilinijengaka sana, niseme ilinijenga sana wakati naisomaka, wakati nakwaka nasoma Biblia nikigusa hii neno inakuwa inanifariji sana. Inasema yani ulimwengu sio kwetu. Hata kama tunaishi mu dunia, me dunia sio kwetu. Hata kama Mungu alitutia mu dunia, me hiyo dunia haiko yetu. Sie ni wapitaji. Sie yani hii mambo ya dunia niseme haituhusu. Manake kama Yesu alikuokoa, inamaanisha kwamba dunia au ulimwengu haiko yako tena. Atuseme amina. Fungua tu Biblia yako kitabu cha Yohana, kitabu ya Injili ya Yohana sura yake ya 17. Injili ya Yohana sura yake ya 17 mstari wake wa 14. Kama ushapapata tunaweza tukasoma. Wala acha nipasome, mwingine nitafute kitabu cha Yakobo 4:4. Tunasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana sura yake 17 mstari wake wa 14, Biblia inatuambia, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Kitabu ya Yakobo sura ya 4 mstari wake wa 4, msomaji wa haraka tutafutie.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia ajifanya kuwa adui wa Mungu. Amen.
Amen. Achia tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunasikia kisi andiko linatuambia kwamba Yesu alitupatia neno, na kwa sababu ya ile neno dunia imetuchukia. Ulimwengu hautupendi tena. Ulimwengu yani haipenda hata kutuona ndani ya hii dunia. Kwa sababu kuna neno ambalo Yesu alitia ndani yetu ndio inatutenganisha si na dunia. Manake wewe hata kama unaishi mu dunia, hata kama unaishi ndani ya ulimwengu, sio yako. Amen. Hiki ndio kitu ambacho kilitutesa sana. Sababu tuliamini kwamba Mungu aliokoa Israeli anawatosha Misri kuwaingiza Kanaani. Lakini Israeli hawakuwa huru. Mungu aliwavusha bahari ya Shamu kuwatosha Misri, anawapeleka Kanaani. Kwa nini aliwauia ndani ya jangwa? Kwa sababu Israeli hawakuwa huru. Israeli Mungu aliwatosha Misri, lakini walitembea na habari ya Misri ndani yao. Why? Kwa nini? Unakumbuka wakati mmoja hivi, wakati Musa anaenda kwa Farao kumwambia wapatie wana wa Israeli, Farao alimwambia nini? Alimwambia mwende, lakini msikuwe mbali na mimi. Inamaanisha kwamba hata kama mtaenda na Mungu wenu, hata kama mtatembea na Mungu wenu, lakini akili yenu, Akili yenu itembee na habari yangu. Ndio maana kila nafasi yote ambapo walikuwa wanakwama njaa, walikuwa wanakumbuka Misri. Mara mingi sana wakitokea tu shida ndani ya jangwa, walikuwa wanakumbuka Misri. Kumbe Mungu aliwatosha ndio bahari ya Shamu. Yaani aliwavusha bahari ya Shamu. Lakini habari ya Misri haikuwatoka mkichwa. Ndio maana ndani ya njia aliwaangamiza wote. Kisha watoto ambao walizaliwa ndani ya jangwa ndio wakaenda Misri. Ndio watu wa leo tunaokoka, lakini habari ya dunia iko mkichwa. Paske kuokoka sio kuingia mkanisa tu. Nimekaa vile mchungaji sasa tuhubiria hapa Dimanche, ni njia ya kuingia, ni njia ya kumuona Mungu. Lakini kuokoka haiko tu kuingia mkanisa. Kuokoka inaanzia kukichwa. Wokovu inaanzia kukichwa. Wokovu kichwa yako kwanza ikiokoka, akili yako kwanza ikiokoka, mawazo yako kwanza ikiokoka. Parce que direction ya mwanadamu, direction ya wokovu haiko tu miguu kuingia mkanisa, mais kichwa yako kwanza ikiokoka utaokoka. Kwa sababu mtu anaweza ingia ndani ya kanisa, miguu inaingia mkanisa, mais akili yake ingaliki ndani ya dhambi. Mawazo yake ingaliki ndani ya dhambi. Hiki ni kitu ambacho kinatutesa, sababu tunaona nje miatoni venye viko ndani ya kichwa ya mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwamba unakutanisha watu wengi sana ambao walibatizwa na wakaokoka, zaidi waimbaji hawaheshimiaki wazazi yao. Zaidi sana waimbaji hawaheshimiaki wazazi yao. Anaweza imba leo Yesu Yesu mekunyumba, ni mtu mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kupatia leo ujumbe, dunia iko yetu. Yesu alikuwa mdunia, yeye pekee alimkataa. Ndio anakia waambie kwamba mimi nimewapa neno langu. Nimekuja kwa jina la Baba, nyie hamkunikubali. Lakini mwingine mtu akikuja kwa jina lake, unasikia? Mwingine mtu akikuja kwa jina lake, nyie mtamkubali. Yaani mimi nakuja kwa jina la Mungu wa mbinguni, amuikubali mimi. Lakini mwingine mtu akileta maneno ambayo niseme iko sababu vile mtu anaweza mshauria anakataa, lakini kukuletea habari ya mwingine mtu, oh, njoo habari anapendaka. Yaani Mkristo anapendaka aone kwenye watu wako wanapigana, fulani niko na habari. Fulani na fulani walifanya hivi na hivi. Njoo habari yenye sisi tunapenda. Njoo habari ambao wanadamu wa leo wanapenda. Mahabari ya Mungu hawaipendi tena. Hawapendi tena wasikie injili. Wakisikia tu kwenye kuko neno, anasema hapa sio kwangu. Lakini kwenye kuko habari za usutu, wanamfundisha. Yaani anajazwa na habari ya mwingine mtu. Uchimini akili yake ingaliki ndani ya dunia. Akili yake bado ingaliki mulimwengu. Yeye angaliki ndani ya ulimwengu. Njoo Yakobo anatuambia, ndugu zangu, amjue kwamba kuwa rafiki wa dunia. Yaani ukikuwa tu rafiki wa dunia, ukikuwa rafiki wa ulimwengu, wewe uko chukizo kwa Mungu. Yaani Mungu sio wako. Yaani dunia tu ikione na kaa ndani yako, Mungu haiko wako tena. Mungu haiko wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Kwa sababu watu wa leo tunatembea na habari za dunia. Tunatembea na habari za ulimwengu. Uliokoka lakini uko mzinifu. Uliokoka lakini uko mwizi. Uliokoka lakini uko empoli, mkosa adabu. Uliokoka lakini wewe njia zako haziokoki. Unaimba leo hapa kwa ni kumtandao kwa mwingine mtu. Yaani dunia leo ukitaka kujua Mkristo wa kweli, uende kumtandao. Uende kumtandao utamwona. Yaani Wakristo sio tu hapa mkanisa, uende kwenu. Paski wokovu ya kwanza inaanzia kwenu. Wokovu ya kwanza sio hapa kanisani. Wokovu ya kwanza sio kwa rafiki. Na wokovu ya kwanza ni kule kwenu. Kule shuleni kwenye unaendaka unatangazaka. Kule shuleni kwenye unaendaka unasemaka jina nani sasa? Hatuna Mungu ndani ya moyo. Hatuna injili ya kweli ndani ya moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Eti ukikuwa rafiki wa dunia unakuwa chukizo wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kuwa chukizo wa Mungu. Hakuna mtu anapendaga Mungu akuwa adui.
Tunampenda Mungu hatupendi maagizo ya Mungu. Tunapendaka tumuone Mungu lakini hatupendi venye Mungu anasema. Tunapendaka tumuone Mungu lakini hatupendi venye Mungu anatuagiza. Hatupendi tufuate amri zake. Tunapenda tu tutaingia mbinguni, tutaingia mbinguni. Me Mungu hatupendi tumfuate. Hii ndio shida kubwa. Ndio maana Wakristo wengi wataishia jehanamu kwa sababu hawajui wapi wanakwenda. Hawajui wapi kwenye wako. Sasa utaniexplikia, utaniexplain hayo. Niko Mkristo, kumariage huko acheza nyimbo ya Koffi. Tulizane swali. Utaniexplain papa, utaniexplikia wewe uko Mkristo umekumariage huko acheza nyimbo ya Fally. Utaniexplain ndakuelewa. Oh, ni ya dunia, tuko mu dunia, tuko mu Kaisari, ya Kaisari. Nani alikwambia kwamba inabidi ujifanye mwenye dhambi ndio uko wenye dhambi? Inabidi kwa nuru uko wenye dhambi. Kwa kwanza nuru ndio uko wenye dhambi. Hapana kuwa mwenye dhambi ndio uko wenye dhambi. Hapana. Sababu maandiko tunaelewa jinsi yasivyokuwa. Tunatembea na maneno ya kujifariji. Amen. So kuko watu wenye hawajui Biblia, lakini maneno yao yote ya kujifariji. Anaweza kupatia maandiko 600 ya kujifariji. Amen. Kuko mtu anaweza ushauri, yeye anatembea na maandiko ile ya kujifariji. Usihukumu. Usije kuhukumiwa. Amen. Mungu angalie mwili, anaangalia moyo. Njoo maneno yake tu hiyo. Njoo maversi anaiwa mkichwa. Na ingine maversi aiwe. Ingine maandiko aiwe. Dunia haiko kwetu. Dunia sio kwa mahali petu. Waimbaji hapo walituambia kwamba tuko na njia mbili. Hukumu vya Mungu na hukumu vya shetani. Tunaelekea wapi? Tunaishia wapi? Kijana unaokoka lakini matendo yako ni banamuke tu. Bakaka alo. Bakaka alo. Mtu anaokoka lakini yani kichwa yake tu yote jinsi anatembeaka ni banamuke. Tuko tunasema kweli Kaka anaokoka lakini ukiangalia msimu yake mama hawezi kugusa simu yake. Ni dada anaokoka lakini mama hawezi kugusa simu yake. Mama leo pima mtoto wako nipatie simu yako niangalie. Ni vita za kokota. Sababu na hiyo ndani ya simu venye viko ndani haiko vitu venye yaani haiko vitu ambavyo vinastahili. Sio wanajua. Wanajua. Tunaokoka lakini hatuna uaminifu na Mungu. Tunaokoka lakini Mungu hatutembei na Mungu ndani ya moyo. Ndio Mungu anakiambia wana wa Israeli, nyi mkitaka mkue taifa langu, mkitaka mkue taifa langu takatifu, mlishike neno langu. Yaani kitu ya kwanza ni mmevusha bahari ya Shamu, lakini mkitaka kuwa taifa takatifu, mkitaka kuwa watu wangu kweli kweli, mlishike neno. Ndio Yesu anatuambia kwamba neno la Mungu likikaa ndani yetu na yeye atakaa ndani yetu. Tuombe lolote utakalo atatupatia. Sababu tunatembea na Mungu lakini neno la Mungu halimo ndani yetu. Tunaishi tu na mahabari za wengine watu lakini neno hatulifuati. Neno hatulishiki. Tunaishi tu na maneno ya dunia lakini Mungu haiko ndani yetu. Biblia inatuambia kwamba Yesu anawaambia watu kwamba itakufaidia nini kwamba upate ulimwengu mzima kisha upate hasara ya dunia. Itakufaidia nini kwamba upate ulimwengu wote mzima, dunia yote ikutape kwamba wewe ndio unaweza, kisha jehanamu uingie? Itakufaidia nini? Itakupatia nini? Itakusaidia nini? Hatupendaki tena shauri. Hatupendaki tena shauri. Yule anayemshauri ndio adui wako. Hatupendaki tena kusikia maneno. Atuheshimiaki wa kwetu. Ndio ulimwengu wa leo. Lakini niko naongea na wewe mwenye uliingia mkanisa, me dunia sio yako. Ulimwengu haiko yako. Tujitenge na mambo ya ulimwengu. Tujitenge na mambo ya ulimwengu. Biblia inatuambia kwamba ukitembea katika roho, uishi katika roho kweli. Yaani ukitembea katika roho. Yaani ukitembea katika roho, uishi katika roho kweli kweli.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu watu wengi tu katika mwili. Watu wengi niseme mwili ndio inatuongoza sana. Lakini mambo ya roho hatuna nayo. Ndio maana ndio baadhi ya watu wengi kuambia hata waombe. Lakini ukimwambia aseme ni kawaida yake. Ukimwambia kupatia habari ya mtu anaweza kutafsiria sinema mwanzo mpaka mwisho. Mpatie Biblia. Ayo hata verse moja ya Biblia. Anayo tu verse moja Zaburi 23. Bwana ni mchungaji wangu. So watu wengi wanajua ile maverse. Bwana ni mchungaji wangu. Ile ndio verse tunaiua sana. Ndio verse ambayo tuko nayo mkichwa, lakini mengine maverse. Maverse ya uzima hatuna nayo. Tuko na verse ukipita katika shida Mungu atakuokoa. Lakini ya verse chunga utakatifu hauna nayo. Una kama kichwa tu ndio huko. Yaani kichwa tu ndio niseme inapotea. Sababu mfalme wa anga, ndio sema maandiko yanatuambia mfalme wa anga, yeye anasimama pale juu kutawala akili ya watu. Maana shida sio wewe, yani ni mfalme wa anga. Hii kichwa anaishika. Hata ukijaribu kuingia, me kichwa inakuwa me akili, wokovu haiko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siyasikia amen. Amen inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naona wakule nyuma wasemi amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tena amen. Ulimwengu haiko yetu. Ulimwengu haiko yetu. Siku tukiokoka ndio marafiki yako walijitenga na wewe. Nikutaka kuambia kwamba dunia haiko yako. Sheni watu ya mbinguni. Sheni watu ya mbinguni. Ndio Paulo anawaambia watu kwamba enyi ndugu zangu, eti nawasihi kama wasafiri na wapitaji, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na vita. Yaani uepukane na tamaa za mwili ambazo zinapigana na vita. Kwa Paulo anasema hivi? Kwa nini Paulo anasema hivi? Kwa sababu anajua tamaa ya mwili. Yaani kichwa chako kikikuwa mtamaa ya mwili sana. Kichwa chako kishakuwa ndani ya ulimwengu. Anakuambia uziepuke. Yaani uziepuke. Sasa niulize swali. Kati ya dhambi na shetani nani wa nguvu zaidi? Kati ya dhambi na shetani nani wa nguvu zaidi? Dhambi. Siyasikia kule. Kati ya dhambi na shetani nani wa nguvu zaidi? Mwingine anatuambia dhambi ni matakwa ya shetani. Hatuyasikia majiwe. Kati ya dhambi na shetani nani wa nguvu zaidi? Ni wa nguvu zaidi ni dhambi. Wa nguvu zaidi ni dhambi. Parce maandiko yanatuambia kwamba ikimbieni zina. Ni zina ni dhambi. Lakini mbele shetani anakuambia upambane naye. Parce tuna mshindi wetu alitufia msalabani atatusaidia. Ndio maana Paulo anawaambia kwamba ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na vita. Maana tamaa ya mwili banakuambia uiepuke. Kwa tafsiri nyingine, uepuke na dunia, jiepushe na dunia, jiepushe na ulimwengu. Wewe ni mpi, yani kama Yesu alikuokoa, yani kama Yesu alikutosha dunia, kama Yesu alikuokoa akakupatia wokovu, mambo ya dunia tena haiko yako. Wewe unapaswa kutembea na neno la Mungu. Unapaswa kutembea na utakatifu. Ndio pale maandiko yanatuambia mtakuwa watakatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu.
Amen.
Maandiko yanatuambia chunga moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Yaani uchunge moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Sisi tunachungaka nini? Tunachungaka nini ndani yetu? Tunachungaka nini ndani yetu? Ndani yetu tunaweka nini? Ni hatuna kitu. Hatuna kitu ndani yetu. Amen. Lakini nakwambia tarehe ya siku ya leo, uchunge utakatifu wa Mungu. Ichunge neno la Mungu lililo ndani yako. Chunga utakatifu wa Mungu. Ndio neno ambalo nilikuwa nalo tarehe ya siku ya leo. Mungu atubariki sana. Amen.